Sasa jamani, leo pamekuwa na debate kubwa sana tokea jana.
Mm.
Tuliweza kushuhudia baadhi ya wasanii wakiandika kwamba wameitwa kwenye Baraza la Sanaa la Tanzania ambapo kwa kifupi ni BASATA.
Mhm. Sanaa Tanzania. Okay. Mhm.
Na vitu vingi huwa vinaonekana vinaendelea pale wasanii kuitwa na vitu kama hivyo.
Mhm.
So tukaamua leo kwenye hiki nini, inabidi tuzungumze vingi ambavyo huwa vinatokea siku ambapo wasanii wakiitwa, lakini pia vitu ambavyo vimetokea kutokana na wasanii kuitwa pale BASATA.
Yeah.
Na ndio maana tukaamua tuweze kuweka na kujiuliza hiki ni nini, kwa sababu kilichotokea tunashangaa kwamba huyu
Nini?
Mm.
msanii ana management kweli?
Mhm. Ameitwa?
Mm.
Ameitwa?
Hey.
Nani tena?
Ah, jamani.
Ameitwa?
Ah, wala jamani.
Ah, lakini sisi ni wazee wa code.
Eh.
Eh.
We are here to help the game.
Yes.
Yeah.
Tuko hapa kusaidia game. Kwa hiyo kwenye vitu ambavyo ni vya ajabu
Si ndio? Mhm.
Mm.
lazima tuviongee.
Ah, tunanyosha.
Hiki nini bwana? Tumeshuhudia ngoma mpya ya Meja Kunta
Yeah.
Mhm.
ambayo inaitwa Chu, kitu
Chu.
Eh, Chu.
kama hicho.
Mhm.
Shavu sana kwa Meja Kunta kwa
Mm.
Mhm.
kuweza kumshirikisha South Africa na kumwimbisha Singeli.
Msingeli.
Vipi kuhusu Baba Levo?
Na akapita mule mule.
Baba Levo naye ameua zaidi.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo ni jambo zuri. Ni bonge moja la ngoma kiukweli, kwa sababu mimi
Yeah, sure.
Mm.
naheshimu sana revolution ya muziki wa Singeli
Yes.
Mhm.
Tanzania na duniani kiujumla.
Yeah, yo.
Mm.
Sasa kitu ambacho tumeweza kukiangalia tukasema hiki lazima kihusike kwenye hiki nini ili kiwe funzo kwa wengine
Mhm.
Mhm.
ni challenge, hizi zinaitwa challenge videos.
Mm.
Mm.
Nini?
Video challenges.
Video challenges ambazo wasanii sasa hivi ndio kama wanazitumia zaidi kwenye kupromote nyimbo zao.
Yeah.
Yeah.
Sasa tumeshuhudia siku ya juzi ambapo Meja Kunta baada ya kurelease huo wimbo,
Mm.
Mm.
watu waliupokea vizuri sana na challenge zake zikawa zinaendelea.
Mm.
Mhm.
Naam.
Sasa kupitia ukurasa rasmi wa Meja Kunta ambaye ni
Mm.
Mhm.
msanii wa Singeli, akapost video ambayo yupo katika darasa la shule ya msingi kabisa, inaonekana shule ya msingi hizi za kwetu ambazo tunasoma St.
Mhm. Mm. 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 Yeah.
Kayumba.
Mm.
Mm, mhm.
Yuko darasani kama mwalimu na kuna watoto wadogo ambao kwa kuangalia tu wale ni la kwanza, yani useme kwa age yao ni la kwanza mpaka la sita fulani hivi.
Mm. La kwanza, la pili. Mm.
Okay.
Ni vijana wadogo, yani ni watoto wadogo.
Mm.
Yeah.
Sasa dauti ikaanza kuja, wimbo wa Meja Kunta, vitu ambavyo vimeimbwa humo ndani ni vitu vya kiutu uzima sana
Mm. Mm. Mm.
Mm.
sana.
Mm.
Mm.
Masela
Eh.
Mhm.
niwaambieni kitu,
Ndio.
Tuambie wana.
wana niwaambieni kitu.
Eh.
Ndio hiyo.
Tuambie.
Ushaelewa? Hivyo
Ndio.
Mm.
vitu akawa anaviimba
Mm.
Mhm.
while watoto wanacheza
Mm.
Okay.
huo wimbo.
Mm.
Sasa basi kwenye hiki nini tunajiuliza, Meja Kunta, kuna misala mingine unaweza ukakwepa tu.
Mm.
Mm, mm.
Yeah, sure.
Kwa akili ya kawaida ana meneja,
Mm.
Ndio.
Mm.
yeye mwenyewe ni msanii,
Mhm.
Yeah.
lakini pia hapo hapo kuna watu walioshoot ile video
Mm. Yes.
Mhm.
na pia kuna wapambe,
Mm.
Mhm.
kuna chawa.
Wewe.
Mhm.
Kweli jamani, hawakutumia common sense kujiuliza hichi kitu?
Maybe kwa namzungumzia lakini sio kwa ubaya.
Mm.
Labda kipindi anafikiria alikuwa anaona ni moja kati ya kukuza vipaji vya wale watoto ambao wanacheza.
Mhm. Mm.
Kipaji gani?
Au no.
Sijui ushanisoma.
Pengine ameona ni kawaida kwa sababu kuna baadhi ya wasanii na baadhi ya ngoma zimetoka zikionyesha wanafunzi wakiwa shule, kama kuna ile moja ya Diamond na msanii mwingine kutokea South Africa walifanyia shule pia.
Okay.
Nadhani akaona tu ni kitu cha kawaida, mbona wengine walifanya, kwa nini mimi nisifanye?
Hata ile Enjoy Jux na Diamond kuna mtoto mmoja alipita mule kwenye video.
Hii tunazungumzia ni shule, yani mazingira ya shule, yes, darasani na vitu kama hivyo.
Alipita akapewa ndizi. Okay, shule moja kwa moja.
Lakini pamoja na yote, mimi natamani kujua BASATA wamemwambia nini Meja Kunta.
Sasa bwana, kwenye hiki nini, ili sekeseke bwana likabidi liwafikie baraza.
Mm.
Mhm.
Mhm.
Baraza wakamuita Meja Kunta
Mhm.
Mm.
siku ya leo,
Mm.
Yeah.
ambapo Meja aliitikia wito na akaitwa pale BASATA, wakazungumza naye, wakamaliza, Meja akatoka.
Okay. Mm. Mhm. Yeah. Mm.
Mm.
Mhm.
Meja alivyotoka kwa masikitiko zaidi na kuonekana kusikitika zaidi na kuelimishwa kutokana na vitu ambavyo amevifanya,
Okay.
Mm.
basi na yeye akatoka pale BASATA na kuweza kuulizwa na waandishi wa habari,
Mm.
Mm.
akazungumza ya kwake.
Mm.
Au unajua wakati tunafanya nataka kurelease wimbo wa Chu, nilifanya challenge. Kwa hiyo nilifanya challenge before ya kutease, lakini ilipofika siku ya kutease nika tease na audio tena ya nini, nika tease na visual ya dancing ambayo ilikuwa na watoto. Kwa hiyo ikaleta kidogo shida na viongozi wetu wakaona kwamba hii sio nzuri kutokana na matamshi ambayo nimetumia kwenye sound na kile wanachokicheza pamoja na mazingira ambayo tumetumia uniform, tumetumia madarasa. Kwa hiyo kidogo ilikuwa imeleta shida kiasi mpaka kuitwa hapa, lakini wakajaribu kunielekeza baadhi ya vitu ambavyo sisi tulijisahau. Uzuri wa before waga tunapitia kanuni na miongozo, lakini kuna si binadamu pia, kwa kuna time tunateleza na nini. Kwa kama ingekuwa content imelenga watu wazima ilikuwa haina Shida. Hata ile content yangu ya video kama ningekuwa nimedeal na watu wazima ilikuwa haina shida. Lakini shida yake ni kwamba matamshi ya wimbo ni ya kikubwa, lakini watu ambao wametumika kuucheza ni watoto. Kwa wakanielekeza hicho kitu na nimekubali kwamba hata mimi nimeona si kizuri, kwa nimekiri, na wao kama wazazi wetu wamenielewa na wamenipa option za kufanya na wameniambia nitoe pia ile video pale kwenye account ambayo nimetumia kufanya promotion. Najua na ndo nimejua baada ya kufanya, kwa sababu mimi unajua sisi tunakuwa unapotaka kutoa nyimbo kwa uko speed sana, unawaza wimbo wako unawezaje kufanya vizuri. Kwa kila msanii wakati anataka kutoa nyimbo huwa anawaza nini nifanye ili mradi nyimbo yangu iweze ku take off. Sasa katika kufikiria fikiria unakuwa unafikiria vitu vingi, unasahau kuangalia kuweka limitation ya kila kitu. Kwa mimi na timu yangu hatukuwaza, tuliwaza kama tukiwatumia watoto na kwa sababu wana kipaji cha kudansi, wana dansi vizuri. Kwanza inastaajabisha kumuona mtoto kama yule mdogo anaweza kumeza step zote za nyimbo, unajua anacheza step mbalimbali, nyimbo nyingi challenge. Kwa hiyo inaleta hamasa ya wewe mtazamaji kuangalia, mtoto mbona anajua kucheza hivi kuliko hata mimi mtu mzima. Kwa hiyo tulifikiria kwenye engo hiyo, hatukufikiria ndani zaidi. Na wale watoto huwa naonaga na wasanii wengi wanafanya nao challenge, na huwa wasanii wengi wale kama content yao huwa wanavaa uniform, wanavaa nini. Tukaona sikuwaza, nikaona tu ni kawaida kwa sababu wanafanya. Kwa hiyo sikuifikiria sana kiundani, lakini baada ya kufanya ndo nikaja kuona kwamba sio nzuri, na hata mimi binafsi nimeona sio nzuri. Kwa hiyo niombe rai kwa Watanzania wote ambao wamezurika na hii video yangu, wazazi pamoja na walezi na watoto wote na Tanzania nzima, niwaombe samahani, mnisamehe. Nilikuwa na create content ya kufanikisha kuleta bidhaa yangu nzuri kwa mashabiki zangu, lakini katika kila tunachokifanya kuna makosa, kuna mistake, si binadamu, hatujatimia. Kwa kuna sehemu tunateleza, ndio kama hivi tunaitwa ili tuelekezwe na tunaelewa, tunaweza kufix, tutafanya vizuri baadaye.
Amekifanya Meja, nahisi wa Tanzania watakuwa wamemuelewa kwa sababu mimi binafsi nimemuelewa kwa
Yeah.
Hata mimi pia.
sababu point naye amesema kwamba hakuwaza.
Hakuwaza.
Kwa hiyo ni jambo jema. Kwa kama Meja Kunta alifanya ile video hakuwaza. Kwa hiyo tumuelewe jamani, Meja Kunta hakuwaza.
Yeah.
Hakuwaza, tumsamehe tu.
Yeah, hakuwaza, lakini point ambayo ameisema ni kwamba wakiwa msanii obvious akiwa anatoa nyimbo anakuwa na ile resi ya kusema kwamba itaenda, yani tufanye kitu gani ambacho kitapenyeza huu wimbo upite zaidi.
Tumsamehe.
Lakini kama mmemsikiliza Meja Kunta upande wa BASATA amesema yeye ameambiwa yale ya kufuata maelekezo.
Kwa
Sasa hatujajua kwamba yani baada ya hapo ngoma inakuwaje? Yani inakuwaje?
Itakuwaje? Sasa ndio maana sisi tukasema tusiongee sana, sasa tukajaribu kumuona pia ambaye huyu ni katibu mtendaji wa BASATA Dr.
Yeah. Okay.
K Mapana, ambaye naye pia kulingana na hii situation na nini amejaribu kutoa ushauri kwa wasanii wengine pamoja na vitu vingi.
Ndio.
Kwa hiyo tumsikilize pia katibu mkuu wa BASATA, katibu mtendaji wa BASATA.
Mapana.
Okay.
Kwanza naitwa Dr. Kedmon Mapana, katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa. Kipekee kabisa leo nimetembelewa na msanii nguli Marioo. Sasa sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tunafurahi, maana tunapoona wasanii wakubwa, vijana wetu tunaowalea wenyewe, tunaowasimamia, angalau tunapata nafasi ya kuyajenga moja mbili tatu, linampendeza kwa kweli. Nimefurahi sana, lakini kama unataka kujua zaidi tumejadili mambo mengi sana. Kwanza sasa hivi umekuwa ni utaratibu wetu kama Baraza la Sanaa la Taifa kuhakikisha kwamba wasanii wetu wakubwa, kama mnatufuatilia waandishi wa habari, mnaona nilifanya vikao na kina Diamond, nilifanya kikao na kina Zuchu, nimefanya vikao na wasanii nguli, nimefanya leo kikao na Marioo. Lakini jambo kubwa tunajadili mkutano mstakabali mzima wa maendeleo ya sanaa nchini Tanzania. Kwa hiyo tumezungumza mengi katika hayo, lakini mawili makubwa tumezungumzia swala zima la maadili katika kazi za sanaa. Unajua kazi za sanaa sasa hivi wanasema bwana msanii bwana ni kioo cha jamii na nini na nini, mambo kama haya yako mengi. Lakini wasanii wetu pia tunapata nafasi ya kuongea nao, lakini moja kuwatia nguvu kwamba bwana kazi wanaoifanya, brand walioijenga na wametoa ajira kwa watu wengi, wahakikishe kwamba hicho kitu hakipotei. Kwa hiyo wasije wakafikiri kwamba Baraza la Sanaa limekaa tu, lakini sisi ndo wa kwanza kuwatia moyo wasanii wetu. Ni lazima tuwatie moyo kwamba muhimu sana brand walioijenga wasikubali ikapotea kwa sababu tu kuna kipengele kinasema bwana usifanye mziki wako usimtukane mtu. Yeye leo anakurupuka anaanza kutukana kwa sababu tukishakuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo kama Baraza la Sanaa la Taifa tumebadilishana mawazo mazuri katika hilo, lakini pia hivi karibuni kumekuwa na matukio mengi ya sanaa na watoto. Unajua watoto wetu lazima tuwalinde. Kwa hiyo tunapohangaika angalia kwamba tunapofanya kazi ya sanaa Watoto ambao wako chini ya miaka 18 tunawalindaje katika hayo? Kwa hiyo tumepitishana katika kanuni zetu kuhakikisha kwamba hata yeye anapotoa ngoma zake, anapotaka kuwaleta watoto waweze kuja kwenye ngoma zake, kuhakikisha kwamba hilo swala pia limejengewa, amini limetiliwa kazo. Kwa vitu kama hivi wasanii wetu tunataka tuongee nao na tunajengana. Na kwa kweli kikao chetu kimekuwa kizuri sana. Na sisi kama Baraza la Sanaa Taifa tunajivunia nao na tunamwambia Marioo, kazi nzuri kijana, piga kazi na leta zaidi, vijana wengine waajiriwe zaidi. Yani leteni mziki watu wafanye, watu wafaidike. Watanzania sasa hivi hata hasa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anasema kabisa sasa vijana wachangamkie fursa katika sanaa. Maana sanaa sasa hivi inaajiri vijana wengi sana. Kwa hiyo tumekuwa na mazungumzo mazuri. Hongera sana Marioo, piga kazi ili mambo yaendelee kuwa mazuri.
Watu wanaweza wakawa wanashtuka kwamba kwa nini Marioo. Pia tuweze kuwaambia pia Marioo alienda leo, aliitwa na BASATA kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo mawili matatu kwa ajili ya kunyooshana kidogo na mambo fulani hivi ya kitathnia zaidi ya muziki kiujumla.
Yeah. Na mi naomba kuuliza tu, Marioo ameitwa kwenye upande upi?
Okay.
Kwenye ngoma yake ipi?
Marioo mpaka sasa hivi haijawa disclosed hadharani kwamba kitu gani ambacho kimesababisha aitwe BASATA, na ye mwenyewe ameweza kuzungumza kwamba kuna vitu aliitwa akaweza kuzungumza, ingawaje watu wengi wameweza connect dots kwa sababu ameitwa Marioo, ameitwa Baita pamoja na Jaiva
Jaiva.
Na Jaiva, okay.
ambao wote tulikuwa nao wiki iliyopita. Kwa hiyo wameitwa pia.
Hatuwezi jua.
Kwa hiyo hatuwezi jua, sisi hatuzungumzi.
Maybe BASATA wameipenda ngoma ya Ndembe Ndembe, wanataka
Kesho tutawaletea.
Sasa kesho wenyewe watasema.
kutengeneza remix. Labda imependwa. Sio kila wakiitwa anaitwa kwa makosa jamani.
Yeah. Yeah. We out of time, tunatamani tuweze kubang pamoja ila kuna michongo mingine inabidi iendelee.
Yeah.